Wewe kwanza kwa upande wako una kitu gani muhimu wa kuambia watu kama hao? Kabla tunasubiri simu yenu hapo ipige afu tutaendeleza na mada yetu. Wewe kwa upande wako unaweza kushauri vipi?
Kwa mtazamo wangu mimi nikwambia siku moja nikupe hii story moja hii. Wajue hawa watazamaji. Nilikuwa na mshikaji wangu mmoja kipindi ndo kile, unajua sisi tushakuwa wazee tunatongoza tongoza. Hii nakupa hiyo wewe mtazamaji unanisikiliza hapo mahali ulipo. Nilikuwa na mshikaji wangu mmoja tumeenda kutongoza mabinti wawili. Sawa, sasa kuna binti ambaye nilikuwa namuinda mimi, yule jamaa akajiweka kwamba sasa huyu binti yeye anataka mpaka yule mwenzake naye aolewe. Yaani watoke wote pamoja, walikuwa ni marafiki. Sasa nilivyoenda kumtongoza yule jamaa akasema sasa ai dili tuchezee. Alikuwa rafiki yangu sana mpendwa sana, akasema hapana, mimi acha nimtongoze rafiki yake afu tupange kwamba tunawaoa wote wawili.
Yeah.
Sasa si ndo hapo ule naye nilivyoona tumepata wachumba wote wawili. Ndio tukawa tunampanga. Nikaenda mpaka kwenye soko, kwenye market. Naenda kwenye market. Kipindi hicho unajua watu wa Nyarugusu wanafahamu Nyarugusu.
Zamani sana.
Zamani sana, muda mrefu. Sasa hivi miaka 3 kwa hapa Marekani. Naenda kumtongoza huyo binti afu na ile unayokudanganya ile uongo. Tuna uongo mwingi, nyinyi msifikiri, nawapa ili mjitambue, msiwe mnarubunika ovyo ovyo.
Sana ya.
Unaona? Nikaenda pale sokoni, alikuwa anataka nguo moja hivi inaitwa ilikuwa inaitwa Selemona
Selemoni.
Selemoma wakati huo.
Selemoma.
Kitenge kimoja kilitoka wakati burudani zinapigwa za Kongo huko.
Yeah.
Watu wa Aisha Afrika wanajua hili. Ile maeneo nikaenda kwa ule jamaa mteja, ule anayeuza duka, nikamwambia baba, sasa kuna demo hapa, we mpange, mwambie kwamba ili nguo nimeshanunua. Alafu hapa naleta 15,000 nakupa, kama ilikuwa nauzishwa hiyo nguo 30,000 ya Tanzania. Nampa hiyo hela, alafu wewe twende na mshikaji, mimi niende kuruka naye huko, alafu nikirejea nitamwambia aje kuchukua, eti nitakuja kumalizia kesho kuchukua, kesho akitoka huko tunamalizana. Mtoto akaenda kule akaliwa, akamalizana na vitu vingine. Sasa aliporejea kuja kuchukua eti ile nguo, kaambiwa kwamba eti hajamalizia mpunga huyu jamaa. Huyu jamaa mweo, huyu jamaa uongo. Sasa mtoto wa kike umeaibishwa.